Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa siku ya leo ni mchezo wa kimataifa ambao utakwenda kuvikutanisha vilabu vinavyotafuta nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utaikutanisha timu ya Tanzania ya Yanga Sports Club dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. E bwana, tuwe wazalendo kwanza, umoja kwanza. Bugonga like hapo kama unaamini timu ya soka ya Yanga siku ya leo itapata ushindi dhidi ya River United, kwa sababu ukiangalia Tanzania inavyofanya vizuri, basi Tanzania ndivyo tunavyopata nafasi kubwa ya kuwakilisha ama nafasi kubwa ya kutoa vilabu vingi katika uwakilishi katika mashindano haya makubwa ya kimataifa. Ifahamike tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga Sports Club kabla ya kwenda kucheza michezo huu wa kimataifa tayari imeshacheza michezo mitatu ya kirafiki, huku ikicheza mchezo mmoja siku ya Yanga Day, na mchezo hiyo mitatu basi wamebahatika kupata ushindi michezo yote klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na siku ya leo kikosi chini ya kocha Didier Gomes da Rosa mwenye vigezo vyote ya kukinoa kikosi hiki cha Yanga Sports Club, basi tunaona kwa upande mwingine kinahitaji matokeo mazuri ili kiweze kufanya vizuri zaidi katika nyanja hizi za kimataifa ama katika nyanja hizi za kombe hili kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe Yanga wanakwambia the return of champion, yani ujio wa mabingwa katika mashindano hayo. Basi ifahamike malengo yao kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mpaka wanatoboa hatua ya makundi, ndio malengo ambayo klabu ya soka ya Yanga wameweza kujiwekea kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na siku ya leo wanaanza kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. Na mchezo wa kwanza watacheza hapa, kisha baada ya hapo watakwenda nchini Nigeria kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Na kwa upande mwingine kikosi hiko kimejipanga, ndio maana kimeweza kufanya usajili bomba, usajili muru ambao wanaamini kwamba kuelekea katika mashindano haya basi watatoboa zaidi kimataifa. Sasa siku ya leo tunakujuza tu, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo wa kimataifa dhidi ya River United. Ukiangalia kwa upande mwingine kuna wachezaji watatu ambao wamesajiliwa na ITC zao zimeweza kugonga mwamba, yani hawajaruhusiwa kucheza mashindano ya kimataifa. Tukienda kumwongelea Juma Shabani, Fiston Mayele na mchezaji Khalid Aucho, hawa siku ya leo watakosekana katika kikosi cha Yanga, lakini kwa upande wa wachezaji wengine wote wako fiti kumenyana na klabu ya soka ya River United. Tukienda kwanza kikosi cha kwanza cha timu ya soka Yanga, basi golini atasimama Djigui Diarra, huyu ni kipa kimataifa kutokea katika nchi ya Mali. Na tunaona kwamba Djigui Diarra ni moja ya magolikipa bora kwa sasa barani Afrika. Kwa siku ya leo golini atasimama Djigui Diarra. Namba 2 ataanza Kibwana Shomari, ni moja mafubeki wapambanaji sana. Namba 3 ataanza Adeyum Saleh Machupa. Namba 4 siku ya leo atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 siku ya leo atasimama Dick Job, na namba 6 siku ya leo atasimama Yani Kibanga la Litombo, na namba 8 siku ya leo atacheza Mukoko Tonombe Ticha. Namba 10 siku ya leo atasimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, karafu ya soka kutokea Zanzibari. Na namba 7 siku ya leo atasimama Jesus Moloko winga machachari ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Yanga kurisi nafasi ya Tuisila Kisinda, huku namba 9 siku ya leo akisimama Makambo Heritier Makambo, na namba 11 siku ya leo atasimama Yacouba Songne. Faida ya mfumo huu wa 4-3-3 ambao Yanga wameweza kuanza nao, ukiangalia wana mabeki wanne, wana viungo watatu, yani viungo Mukoko, Faisal na Bangala, huku akiwa na washambuliaji watatu Yacouba Songne, Makambo pamoja na Moloko. Basi mfumo huu unaweza ukabadilika na kuwa 4-4-2, yani pale mbele ukashangaa akasimama Yacouba na Makambo, na huku winga pembeni akawa Moloko na Faisal Salum. Basi ni mfumo mzuri ambapo Yanga wakiwa wanashambulia, basi tunaona kwa upande mwingine watakuwa na washambuliaji wengi, atakuwa kuna Yacouba, kuna Makambo, kuna Jesus Moloko, bila kumsahau Faisal Salum na Mukoko akijisogeza. Lakini wanapokuwa wana defense ama wanazuia Yanga Sports Club watakuwa na washambuliaji, watakuwa na walinzi wengi nyuma. Ndio faida ya mfumo huu ambao Yanga siku ya leo wanakwenda kuanza nao dhidi ya kikosi cha River United. Kwa upande wa Top 5 Media tunaitakia Yanga ipate ushindi.
Ili iweze kupeperusha vizuri bendera kimataifa, kwa sababu uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Tukirudi katika ligi yetu ndio mambo mengine ndio, lakini katika mechi za kimataifa tunakusihi mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji, basi uishabikie klabu ya soka ya Yanga kwa sababu wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania na Yanga inavyofanya vizuri ndivyo tunavyopata nafasi kubwa ya uwakilishi kimataifa. Dondosha maoni yako na utabiri wako, ni matokeo gani Yanga siku ya leo atakwenda kuyapata dhidi ya River United? Dondosha katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.